Uturuki yaadhimisha miaka 96 tangu kuundwa kwa Jamhuri ya Uturuki mwaka 1923. Kila ifikapo Oktoba 29, Uturuki huadhimisha sikukuu ya Jamhuri, sikukuu ambayo ni kumbukizi ya kuundwa kwa Jamhuri ya Uturuki na baba wa taifa la Uturuki Mustafa Kemal Atatürk mwaka 1923. Uturuki ilikuwa taifa tangu Aprili 23 mwaka 1920 baada ya kuundwa kwa bunge. Miaka mitatu na nusu baadaye, Uturuki ilitangazwa rasmi Oktoba 29 mwaka 1923 kuwa Jamhuri ya Uturuki. Uchaguzi uliandaliwa na kufanyika bungeni. Mustafa Kemal Atatürk alichaguliwa kuwa rais. Alitawazwa kuwa rais wa kwanza wa Uturuki. Kama ilivyo katika sikukuu za kitaifa, maonyesho tofauti katika taifa lolote ulimwenguni, Uturuki pia huandaa maonyesho katika pembe zake nne. Maonyesho hayo hushinikizwa na mavazi ya rangi nyekundu na nyeupe, rangi za bendera ya Uturuki. Hafla kubwa hufanyika mjini Ankara katika jengo la makumbusho la Anıtkabir, jengo ambalo kunapatikana kaburi la baba wa taifa. Watu zaidi ya 100,000 humuenzi baba wa taifa katika hafla hiyo. Majengo ya serikali siku moja kabla ya kuanza kwa hafla hiyo huanza kupambwa bendera za Uturuki na mbonge wa picha wa baba wa taifa. Maandiko haya yaliyoambatanishwa na bibi huyu yanamaanisha jina langu ni Jamhuri. Picha hii ya baba wa taifa imeambatanishwa na maneno yasemayo jina letu ni Jamhuri. Ni maneno ya kizalendo ambayo ni kauli mbiu ya sikukuu ya Jamhuri. Magari ya uchukuzi wa umma hupambwa picha za baba wa taifa, vituo vya mabasi na maeneo mengine tofauti. Ila ni jambo la kawaida kufanya hivyo, kwani serikali ndio wajibu wake. Waturuki husherehekea sikukuu hiyo kwa kuonyesha uzalendo wao, kila mmoja kwa namna yake na kwa uwezo wake. Babu huyu katika genge lake la mboga mboga na matunda hajasahau bendera yake. Huku na kule mitaani bendera zinaning'inia madirishani, kwenye migahawa na maeneo mengine. Sikukuu ya Jamhuri ni fursa pia kujipatia hela ya dagaa kama wasemavyo Waswahili. Babu huyu anauza bendera na picha za baba wa taifa. Bendera kama hii Kigoma kwa bibi huwa ikipatikana mbele ya mlango wa nyumba ya mjumbe. Hapa huyu ni mzalendo aliyeiweka mbele ya duka lake kuonyesha uzalendo wake. Ni taifa gani Afrika Mashariki raia wake wanaonyesha uzalendo wao kupitia bendera yao? Au ni kinyume na sheria raia kumiliki bendera nyumbani kwake? Katika mataifa mengi barani Afrika, uzalendo wa kupenda bendera huwa ukionyeshwa wakati wa mechi ya timu ya taifa au wakija mgeni wa heshima. Tuachie maoni yako kwenye comment na vile vile usisahau kusubscribe channel yetu, kwani huo ndio mchango wako kwetu.